Athari za depression. Ndugu zangu, kasomeni takwimu za maradhi ya afya ya akili leo hii duniani, mtagundua kwamba ni katika maradhi makubwa sana ambayo yanakabili dunia, ima kwa sababu ya madawa kulevya, ima kwa sababu ya mfumo wa maisha, au kwa sababu ya vitu kama hivi. Ndio tukasema kwamba lau kama nchi zetu zingejua kinachopatikana kupitia pornography, picha za ngono, basi zingeweka nyumba za kutoa nasaha na ushauri na tiba vile vile kutokana na athari za watu wanaotizama picha za ngono. Maradhi ya akili, ndugu zangu, yako katika viwango. Pengine wengi katika sisi tunaugua, na mimi nasema kila mara, swala zima la muhimu hapa ni jitahidi kujigundua. Katika athar za kutizama pornography ni kutokuwa na mpangilio wa muda. Yani huwezi kuwa na nidhamu, yani huwezi kuwa na management ya time. Unaweza kutizama mpaka alfajiri. Je, kesho utafanya kazi? Hutosinzia. Zinachosha mishipa ya macho. Lakini binadamu anapokuwa katika ile stress hawezi kupata hisia za yale maumivu mpaka atakapomaliza, kwa sababu akili inakuwa imetiwa ganzi wakati ule. Sasa hiyo ndio hali yako na maisha ya kila siku, lazima upate hivyo, upate dozi hiyo. Baada ya muda sasa wewe unakuwa ni binadamu tofauti kabisa. Lakini vile vile kupunguza uwezo wa kufocus, kuzingatia mambo ya maisha kwa ujumla, unakosa ule uwezo wa kuzingatia. Haya yote yamefanyiwa utafiti, ndugu zangu.